Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo kwa kweli ni furaha kubwa katika mkoa wetu kwa kufanyika zoezi hili la wakulima wetu wa zao la pareto kuweza kupewa mbegu zilizo bora kabisa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili tukio sio la mara ya kwanza, ni mara ya pili sasa tunapokea mbegu hizi. Kwa kweli tunao kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya uamuzi huu mahiri kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini kuongeza kipato kwa wakulima wetu na kuchangia sasa katika ukuaji wa uchumi wa mkoa wetu. Mwaka jana tulipewa takriban kilo 200, sasa zimekwenda zimedabu. Tunaamini kwa kadri ambavyo tunavyoendelea ndivyo ambavyo tutaendelea kupata zaidi na zaidi, na jinsi ambavyo wakulima wanaonekana kuchangamkia fursa hii, naamini tutapata mbegu zaidi na zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mengi yameelezwa na wataalamu hapa kwamba uzalishaji kwenye mbegu hizi mpya ni mkubwa ukilinganisha na uzalishaji ule kwenye mbegu zile za zamani, na ile content ya sumu kwa maana quality yake nayo pia ni kubwa, karibia mara mbili ya ile ambayo tunatumia sasa hivi ambayo ni loko. Kwa sisi tunalo jukumu sasa la kuendelea kuelimisha wakulima kuona hii fursa, kwa sababu tunaweza kuwa na mbegu nyingi, tunaweza kuwa na matamanio mengi, lakini kama wakulima hawatakwenda shambani kulima, manake malengo haya hayataweza kufikiwa. Walikuwa wanasema takwimu hapa, DG wa COPRA amezungumza takwimu namna ambavyo mikoa inalima. Sasa imagine kwa nguvu hizi chache tu bado tumeshakuwa duniani watatu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukapambana kabisa tukawa duniani wa kwanza. Jambo hili linawezekana. Inawezekana, haiwezekani? Wakulima, inawezekana, haiwezekani? Basi tukafanye mambo sasa ili kusudi tuwe mkoa wa kwanza duniani.